Hussein Ali Shaban maarufu kama Abu, ni mchimbaji wa dhahabu kutoka Mpanda Katavi.
Wewe unakuja kumkamata kwamba hayuko salama, hana kibali. Inakuwaje wakati ile ammonium kaitoa katika jeshi la Mzinga na vibali vyote amevichukua ofisi ya Katibu, inakuwaje mnatukamata?
Kule tunachimba dhahabu na madini ya chuma, yani ledi ambayo wengine wanaita galena. Tumekuja kushiriki maonyesho ya siku ya wiki ya madini.
Kuna madhara gani kwa huyu ambaye ana vifaa vyote? Mnamwacha mkulima anaumia, alafu mnampata huyu gasta ambaye yuko tayari amesajiliwa.
Maonyesho haya yanatusaidia sisi kama wachimbaji wadogo kujifunza mambo mengi, tunapata faida nyingi, tunakutanishwa na wadau, tunakutanishwa na wawekezaji, ambayo inakuwa rahisi na sisi kupata mitaji kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu za uchimbaji.
Twende tu taratibu mwenyekiti, kwa sababu mimi nilitaka nijue ni katika mazingira gani alikamatwa kwamba ana kila kitu alafu akakamatwa. Nataka niweze kujua, lakini mimi nadhani kama unaweza ukaeleza hapa, lakini kama itakuwa ni vigumu, karibu kwenye banda letu pale tuweze kuongea kwa sheria vizuri.
Nilikuwa naomba na kushauri haya maonyesho yasogezwe na mikoa ambayo iko nyuma kidogo kimaendeleo kama mkoa wa Katavi.
Yaani ni kwamba katika kusafirisha, mnapokutana na mtu amechukua vile vifaa kutoka kwa mfano ofisi ya Mzinga, kwa taratibu zote, nyinyi mkikutana na ile amonia kaichukua ikiwa na vile vifaa vingine, mnasema hauna kibali cha mkemia, kwa nini umenunua hii?
Nafikiri kwa kufanya maonyesho haya katika mkoa wa Katavi tutauisha zaidi na kuleta shamra shamra nyingi katika uzalishaji wa dhahabu yetu kule Katavi. Tulikuwa tunaomba viongozi wa FEMATA waangalie kwa vipindi vingine kutuletea maonyesho kama haya, hata kama si kwa kiwango kikubwa hivi, lakini wafikirie kuja na mikoa yetu ambayo iko nyuma.
Sasa hiyo ndio hoja. Kwa nini?
Kwa kukutana na wadau mbalimbali katika wiki ya madini, nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mashine tofauti tofauti, nimejifunza wapi tunaweza kuanzia kwa ajili ya prosesi za kupata mitaji, nimejifunza mbinu mbalimbali za uchimbaji.
Nitrate ipo sawa kwa 100% na hii ammonium nitrate inayotumika kwenye kulipua, sio kweli. Hii ni twin au chorus, wakati hii sio twin. Na lengo la kufanya kuwa na vibali vya usafirishaji ni kuepusha uchepushaji wa matumizi yake, kwa sababu kutumia vibaya inaweza ikaleta shida nchini kwa sababu ya masuala ya usalama zaidi.
Nilikuwa nimezoea tu uchimbaji mdogo, lakini sasa hivi nimeaminishwa kwamba naweza nikatoka katika uchimbaji mdogo na kwenda katika uchimbaji mkubwa kupitia wiki hii. Nimekutana na wadau wengi, nimeona mashine nyingi, nimeona madini mengine ambayo sisi tulikuwa tunadhani hayana thamani, lakini nimeelimishwa kwamba yana thamani na tunaweza kuyachimba kwa ajili ya kupata maendeleo yetu sisi na ya mkoa wetu na ya taifa la Tanzania kwa ujumla.
Ndio maana tunataka tuisafirishe, isafirishwe kutumia vibali, tutambue kwamba ni fulani amesafisha kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani na imefika katika eneo linalohusika bila shoti. Na ndio huwa tunasindikiza vile vile, kama utakumbuka, huwa tunasindikiza usafirishaji wa ammonium nitrate kutoka pointi moja kwenda nyingine, kwa sababu hizo tu.
Na kupitia kauli mbiu yetu hii ya FEMATA, tunaomba sana FEMATA watujali mkoa wa Katavi, waje waone na changamoto zinazotusibu kule ni nyingi, ni kubwa, wanapaswa wazitatue ili tuweze kupeleka malengo yetu mbele.
Sasa endapo kama ulisafirisha bila kuwa na kibali, sisi tunasimamia utekelezaji wa sheria unless vinginevyo kifanyia mabadiliko, lakini sisi tutasimamia kwa sababu ndio jukumu letu.
Hii amani iliyopo Tanzania tunataka itumike kuwa fursa kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika, ili iwe faida kwa Watanzania, iwe faida kwa wananchi wa Mpanda, iwe faida kwa kila mtu anayojishughulisha na shughuli hii ya madini.
Sheria inasema kwamba mtu asisafirishe kemikali bila kuwa na nini, bila kuwa na kibali. Kwa hiyo yani hiyo iko hivi, kama ulikamatwa ilikuwa inawezekana ulikamatwa huna kibali.